Ni mimi na mimi na mimi. Oh, ona.
Baisa, nadhani unaona ninavyokusaidia. Sasa unaenda kupata alama. Hivyo basi, usiende kupoteza lengo. Hakikisha unamuua mganga.
Lakini bana mimi nimechoka unajua. Mara nyingi tu ukija unanitokezea, unanitokezea, unanitokezea. Kwani hauja hata basi kwa kutembea basi wewe? Si hata kwa kutembea. Alafu mtu mwenyewe ukija unanipa tu maagizo yako, maagizo yako. Hata sija kuona ukicheka kweli. Maisha gani tunaishi haya?
Unataka kuniona nacheka? Timiza agizo langu nilokupa. Utaona nacheka. Tena nitacheka sana tu.
Wala alafu mwenyewe saizi hata sikuogopi wala nini yani. Wewe unakuja unapotea sana kama hivi tungeondoka wote basi.
Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia, hatia,
Cha usiku, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Cha usiku rafiki yangu. Mwenzio mimi nina shida, nina matatizo na sijui hata ninayatatuaje.
Shida ipi tena shoga yangu?
Nimeona sio mbaya nikakwambia wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Cha usiku, mimi mwenzio hapa nina ujauzito. Na ninavyokuambia, hii mimba nilokuwa nayo sio ya mume wangu. Ni mimba ya Mwakinego.
Ha! We umi we. Mimba ya Mwakinego?
Ndiyo, ni mimba ya Mwakinego kwa sababu nilikuwa na mahusiano naye. Mume wangu ile kipindi kile alivyokuwa amesafiri, alivyoenda mjini huko kutafuta maisha. Maisha yalikuwa ni magumu sana hapa kijijini. Kwa hiyo ikabidi nimkubalie tu Mwakinego ili aweze kunisaidia shida ndogo ndogo.
He, shoga yangu. He, yani hapo umeabananga. Na hapa simu yako sasa isharudi.
Hapo ndo nachanganyikiwa, sijui hata nifanyeje. Kichwa kinaniuma, akili haiko sawa kabisa. Na akija kugundua mume wangu, sijui hata nitasema nini. Kwa hiyo ninachokuomba rafiki yangu, naomba unipe hata ushauri.
Ni mimi hapa cha kukushauri. Ni vyema tu ukatoa hiyo mimba. Maana ukiibakiza na mume wako kasharudi, kijiji chetu kikijua kama unavyokijua. Yaani bora utoe.
Tutoe?
Ndio.
Cha usiku, kutoa mimba sio rahisi kabisa. Na ukiangalia mimi sijawahi kutoa mimba hata mara moja. Na naweza nikajitafutia matatizo, naweza nikafa. Cha usiku, bora tu nipe ushauri mwingine rafiki yangu.
Sasa unadhani utafanyaje? Mimi shogangu nina mtaalamu wangu. Yaani hiyo mimba ni chap chap, kuna dawa za kienyeji utakunywa. Tuna kwa mtaalamu wangu kama upo tayari sasa hivi nakupeleka. Sasa unadhani ukiacha utafanyaje? Na mume wako akijua wewe, hey. Kama unataka hiyo shida utajua mwenyewe. Ila mimi ndio ushauri wangu huo, sina ushauri mwingine wote.
Lakini
oh, mbona ni mimi na mimi na mimi na oh, ona hatia ya nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio. Kinachomiza tajirani yangu naye ni adui yangu. Hatia.
Mbona nimekutana naye hapa Kipepeo?
Mbona upo hivyo tena? Kama una furaha?
Hivi unakumbuka kule nilishauri niende kwa Bibi Atibu?
Ehe.
Nimeenda lakini hajanisaidia. Na mara nyingi nimejaribu kwenda peke yangu lakini hataki hata kunisikiliza.
Sasa si kwa nini ukate tamaa mapema hivyo? Bi Atibu ana roho hiyo, atakusaidia tu, mimi na imani. Wewe endelea kwenda, atakusaidia.
Nimeamua kumchukua yule mtoto ambaye anakaa naye pale kwa Bi Atibu, na sio kwa nia mbaya, ni kwa nia nzuri tu.
Ah, wewe. Hivi uogopi hata unachokisema? Umemchukua mtoto kwa Bi Atibu? Rahma, unajitafutia matatizo gani wewe? Wewe unajua Bi Atibu anaweza kufanya kitu chochote kibaya? Ah, umemchukua mtoto umempeleka wapi?
Mtoto nimeweka polini.
Mtoto umemweka polini. Mungu wangu. Ha! Hivi kwa mfano akija kuna nini kuliona wadudu wabaya polini? Wewe unajitafutia matatizo na Bi Atibu wewe. Kwa hiyo mimi sikushauri. Sasa cha kufanya tutoke mimi na wewe hapa tukamchukua mtoto tumrudishe kwa Bi Atibu. Haiwezekani kufanya maamuzi kama hayo. Kwa nini unakurupuka eti? Eh? Sasa hapo cha kufanya naomba tuondoke. Tukamchukua mtoto. Twende.
Unajua katika vitu ambavyo vimenifurahisha ni mazoezi ya leo ndugu yangu. Kwa sababu kwanza unajua mimi sijaelewa chochote, yani sijaelewa chochote chochote kabisa chochote, yaani kichwa inaingia kichwani.
Hata mimi mwenyewe sijamuelewa.
Wewe uchawi ndio unajifunzaga hivi? Wewe mtu anakwambia kitu kiko kule mbali, anakwambia eti nyanyua! Nyanyua! Umesema nyanyua wewe. Sasa unanyanyuaje kitu kiko kule mbali?
Mtu mwenyewe mimi sina uwezo, afu niambie ninyanyue vipi?
Au wewe tufanye fanye vile kama tupo na uchawi. Ila kama ndo darasa liko hivi rafiki yangu mimi darasa linaweza likanishinda.
Yule jamaa ana kitu kweli.
Ila sema nini? Fresh, sisi tucha kufanya hapa kesho twende. Mpango ni kweli, unajua mganga anatunyanyasa sana kwenye hiki kijiji.
Ni kinoma ni
Na ule ni ukatili. Kwa sisi tuweze kwenda sawa na utaratibu. Leo tuhakikishe kwamba tuna kuwa kama jamaa pale. Jamaa ngana ila ana uwezo. Maana aliponionyesha ile pale yeye kunyanyua pale nilishtuka. Oh, basi poa mwanangu, wewe unaingia maskani?
Ah. Nataka nifike maskani.
Au sio? Haina noma mwanangu. Tutakutana kesho basi mwanangu rudi.
Jamani, jamani.
Nimeweka hapa Kipepeo mtoto.
Kama umemweka hapa yuko wapi? Angalia jamani, mtoto hapa hayupo. Nataka uniambie mtoto hapa yuko wapi sasa? Ha? Unajua kama una masiala wewe? Aya, mtoto yuko wapi hapa? Hey, nani? Ha? Bibi Atibu mponi. Mimi nakwambia Bibi Atibu mponi. Yale nilokuwa nakwambia ndo haya yametokea sasa hivi.
Sasa Kipepeo, kabla unisaidie kumtafuta mtoto unaanza kunilaumu.
Nakusaidia nini mimi? Nakusaidia nini? Eh? Mimi ndo nimekwambia tuje kumchukua mtoto, angalia sasa. Mtoto haonekani. Hapana. Rahma. Rahma. Oho. Hata sijui Bi Atibu nenda kumwambia nini. Haonekani mtoto, sijui kaliwa na wanyama wakali, sijui ndo kaja kuchukuliwa na mtu, sielewi. Wewe
Mimi mtoto nimemweka hapa, nimemwacha hapa.
Kama umemweka hapa yuko wapi?
Sijui kaenda wapi. Au yupo hapo hapo.
Oh, mbona ni mimi na Nani? Yeah. Ni muumbaji, hapana muumbaji na kasoro. Basi waumbwaji asindo tujipe lawama. Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu. Hatia, hatia, hatia,
Freedom is coming tomorrow. Wewe imba twende. Freedom is coming. Shida nini? Tomorrow. Mbona kufurahi?
Twende tuimbe.
Usitaki kuniambia una habari. Hichi kijiji mdogo mdogo, kimya kimya, chini chini, tunaenda kuokolewa. Tunakiokoa sisi waokoaji, tupo tumekaa kimya, tumetulia tuli kama maji ya mtungini. Mbona sielewi kuna nini? Ukiona tumefuta hizi alama, ujue mashujaa tupo. Mashujaa tupo, tumetulia. Kijiji kinaenda kuokolewa. Wewe usitaki kuniuliza kuna nini. Tulia hivyo hivyo, ila nakupasha habari. Nenda kwa wanakijiji wote ukawaambia freedom is coming tomorrow.
Kwa hiyo kulia ndio suluhisho la haya matatizo, si ndio? Hebu twende huko, changamsha miguu yako. Unajua mimi kitu cha ajabu sana. Umeniingiza mimi pia katika haya matatizo. Wewe ni mtu gani lakini? Kosa langu mimi ni kukushauri, si ndio? Kosa langu mimi ni kukuamini kwa Bibi mara ya pili, si ndio? Rahma, nimejuta. Haki unafikiri uko katika hali gani? Unafikiri anajisikiaje?
Msiniogope. Acha kulia. Usimlaumu huyo, hana hatia. Na wala yule mtoto hana hatia. Nitakupa dawa, utaenda kumpatia kaka yako. Dawa hiyo utaichemsha, utampa hanywe, na nyingine utamkanda ndani ya siku 3. Na yule mtoto mmemwacha porini utamkuta nyumbani kwako. Ukirudi nyumbani utamrudisha ulipomtoa. Tumeelewana? Ondokeni.
Taarifa kwa wanakijiji wote. Kesho kutwa ndio mwisho wa matatizo yetu, mwisho wa manyanyaso yetu hapa kijijini. Mnakaribishwa wote. Freedom is coming. Wanakijiji wote mnakaribishwa, mfike.
asindo tujipe lawama.
Hey, Mungu wangu.
Na ninatabasamu usoni, moyoni kilio kinachumiza tajirani yangu, naye ni adui yangu. Hatia, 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 hatia.